Onana tuseme kidogo tu kwa sababu kweli muda umeenda. Naitwa Kioni kutoka Ndaragwa, na kwa heshima ya former Prime Minister na pia kwa yale ile tumekaribishwa na governor wa Nakuru, nataka kusema ya kwamba mimi pia naungana na Azimio, the Declaration of Unity in this country, na niseme ya kwamba leo ni siku ya maana, siku ya muhimu, na ni kwa sababu kufanya kazi na viongozi ambao wamekomaa kuliko wewe inakusaidia sana. Mimi nilikuwa kwa serikali ya Kibaki na tulikuwa pale na wengine kina Governor Ndiritu, Chebeshu, hao wote wako hapa. Na kuna jambo moja, siku moja tuko kwa ofisi yake na tumetembea na mwingine akaanza kusema, unajua mtu fulani kutoka sehemu fulani anatusumbua sana kwa serikali. Ilikuwa serikali ya muungano, the Grand Coalition Government. Kibaki akatuangalia, akaangalia huyo jamaa akasema, basi sasa wewe kwa sababu wewe ni mzuri sana na unajua pia wewe ni mzuri sana kwetu na tunakupenda sana, na kwa sababu wewe ni mzuri sana kuliko wengine, enda huko uchaguliwe na hawa, halafu ukuje tufanye kazi na wewe, na hata sisi tutafurahi kwa sababu rafiki yetu amechaguliwa huko. Na kama haiwezekani, lazima ufanye kazi na hawa wengine kwa sababu pia wamechaguliwa na wengine huko. And that to me was a profound statement, a statement that really changed my political thinking. We are in a country of 42 tribes, na lazima tuwe na hiyo azimio la umoja. That declaration of unity is what will help us move forward, because we just been elected as leaders, and leaders must work together. And I want to say this kwa sababu sitaki kusema mengi. The former Prime Minister in his speech amesema there is no one single soul, no one single person who will help us get a solution to the problems that are bedeviling this country. Ni lazima watu wakubali kukaa pamoja, waweze kuleta maono yao pale kwa meza ili tuweze kupata suluhu ya zile shida tuko nazo hapa Kenya. And I believe that the former Prime Minister is the best to lead us in that direction, kwa sababu pahali amefikia siasa yake, miaka yake, ujuzi yake, you don't excite him easily. Hata saa hii ukijaribu kufanya mambo mengi hapa ndio acheke, utashangaa. You don't excite him. He has seen all these things. Haraka zote mnaleta za siasa ameziona. Anakuona ukiwa bali zamani. And that is very important for leadership. This country, shida zetu ni ya kwamba hatukai pamoja kuzitatua. And that was demonstrated when we got the handshake in 2018. We need the country to cool down. Hii siasa ya kupigana ya watu kusema makabila na mengine ikuje chini, wa viongozi wakae pamoja, watafute suluhu ya zile shida tuko nazo. Again, I want to say the former Prime Minister, Right Honorable Raila Odinga, he has had the most handshakes in this country, and there is no other person who can help us shake hands 2022, because we will need to shake hands for others 2022 than the former Prime Minister. Ako na hiyo ujuzi, he knows the benefits of getting people to come together, and I believe that he is the one who can help us get there. Na hii si kitu ya jana. Ndugu Mugambi amesema nyumba ya baba, hata ingawa tunajua kuna ile nyumba tunaiba kanisani, nyumba ya baba mkuu, so that we are not hit by propagandists for no good reason. It's good to make sure that we don't give them easy areas for attack. We believe that there is God the Father who will help us with this movement, and eventually we'll get where we want to go. And where we want to go is in that country where we think of each other as Kenyans. And I have said this before, if you look at his history, na saa zingine ni vizuri kuuliza, niulize, wacha nitumie my good sister here, na si yeye, because if we go to her history, she has something that you can lead in wherever she went. Wewe umekuwa kwa serikali hiyo miaka yote, Ni nini tunaweza soma nyuma yako? Ukiuliza mamba, you look at the history. Look at the history. The struggle of the 80s. It's what has given us here today. 1992, Section 2A. 1997, IPPG. 2002, Kibaki, Tosha. 2007, the Grand Coalition government. 2008, we got the highest economic growth in this republic, 7% when they were working together with Kibaki. 2010, we got a new constitution. 2017, we got the handshake. 2020, out of the handshake, we have the BBI. I have faith in it. One day, those things will come to fruition when we are done with the difficulties that we have with the courts. That kind of a record is what we want you to put on the table. Wekelea kwa meza unapokuja, tuangalie ni nini ambayo umefanya kulingana na wakati umepatiwa nafasi kwa serikali. So I have no doubt in my mind that the Right Honorable Raila Odinga has the capacity, he has the knowledge, he has the goodwill to lead us forward in this new declaration of unity. And I ask that we support it and move on. As I finish, for 4 years, us at the mountain, we have been told one narrative. Don't blame us. For 4 years, when Uhuru was out developing the country, we had a negative agenda of politicking and inciting the people in a different direction. We will be able to turn the tide with another narrative that we have today of declaration of unity. Azimio la Umoja. It is not difficult, but kama vile governor amesema, ni kweli tumezoea kukatiana. Sasa ni wakati ya kufanya nini? Kukatiwa. Na it is actually a new area. So we need you to come, tunataka pole pole, softly, pole pole namna hiyo. Na eventually we'll get all the young people from out Kenya na kila mtu atakuja kwa hii laini. There is nobody who is violent against it. It is only that only one narrative has been pumped to the people. So we will do it, na tunataka kuisema kwa upole, kwa upendo na kujua kwamba suluhisho ya Kenya haiko mkononi wa mmoja, ni sisi wote. Asante sana, Mwenyezi Mungu awabariki.